Kuna watu ambao tumeona kweli wamepewa zawadi na wapenzi wao, wametoka, wamesafiri, wameenda huko. Alafu kuna wewe ambaye jana ulijituma ili utumize sisi leo. Sasa tunaumiaje leo na zawadi zako umejipa mwenyewe? Si kama mimi navyojinunulia tu mawigi. Eka, usituchoshe. Unatupanikisha panikisha kwa vacation, vacation. Na wewe si wengine tumeachika juzi, leo tukionekana tunaspoiliwa, si uongo huo. Valentine ni wapenda nao. Watu wanakufa pamoja, watakufa naye wewe. Mpaka kwako inanibana eh? Nyinyi fanyi mapenzi mmezaliwa nayo nyinyi. Mnatumiza vichwa nyimbo nyinyi. Wewe. Alafu wengine hata wanajisahau, wanaposti tu thank you baby, thank you. Mpenzi wako unajua ana hela. Iking'asti unatuambia thank you nini? Thank you baby. Wewe ndio unamlea. Box alikuwa amenunua wewe tujipaka kuspoil wapi? Ha? Unajispoil mwenyewe tutakufanya nini sasa? Yaani kuna watu ambao
Hivyo ndivyo ambavyo Gigy Money anazidi kuandama baadhi ya mastaa wenzake, especially kama hivyo ambavyo tumemwona amemwandama sana Hamisa Mobetto. Na kamwandama Hamisa Mobetto kwa sababu ya ile issue ya Valentine, yani ile siku bana imezua mazito. Just imagine mpaka sasa hivi jinsi ambavyo watu wana comment, lakini jinsi ambavyo watu wanasema, lakini kama unajua kabisa kwamba mpenzi wako hajakununulia kitu chochote, tuonyeshe tu, si tuone na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo tumejifunza na tumeona vitu vingi sana, especially kwa hivyo ambavyo ameongea Gigy Money kwamba angeacha tu, angeishi tu hivyo hivyo, tunajua si imepanda imeshuka. Lakini ujumbe Gigy Money ni wa Hamisa au wa Nai? Eti ni yupi ambaye hapo hana mahusiano? Tumebaki na maulizo tu hapa. Gigi kashaamka na mtoto wa mtu ameamua. Yaani mimi sijajua ni kwa nini Gigy Money this time around anakuwa anawaandama sana mafans wa wenzao pia mastaa wenzake na vitu vingine kama vile. Mimi najiuliza sana maswali, ni kwa nini? Kwa sababu kama design fulani hivi anawaandama sana, au ni kwa sababu na yeye amepigwa kibuti, mahusiano yake anapumulia mashine? Mimi najiuliza sana, lakini tunajua kabisa kwamba vita vya Gigy Money tumezoea ni vya Nai pamoja na Masha na yule bidada mwingine yule Kaila, lakini this time around ameenda deep sana. Just imagine ameingia mpaka kwa Hamisa Mobetto. Hii inakuwa too much eh? Ehe, anavuka mipaka kistaili fulani hivi, ndivyo ambavyo wana wanasema jamani, Gigy Money anavuka mipaka bwana, mbona anaenda deep sana, alafu mbona anaenda mbali sana, ni kwa nini? Sasa mi najiuliza tu ni kwa nini pia, yani na maswali hayo hayo ambayo anajiuliza mwenzangu ambaye ananisikiliza au kama unanitazama, najua unajiuliza maswali haya haya ambayo hata na mimi najiuliza hivyo hivyo, ya kwamba kwa nini Gigy Money this time around amekuwa akiwaandama sana watu, especially watu walioko kwenye mahusiano na hata ambao hawako kwenye mahusiano. Yani Gigy Money anawaandama we, anawaandama wenzake we, anawaandama sana, sijajua ni kwa nini, lakini tutajua tu kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, tutajua na tutaelewa tu ni kwa nini anafanya hivyo na haya yote yanasababishwa na nini na vitu vingine kama vile. Sasa mimi nikasema ni share na wewe story, maana ni story ambayo ina trend sana sasa hivi. Huko kwenye mitandao ya kijamii ukiingia unakutana na hii story tena ni ya moto hatari, na watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kwamba ni kwa nini Gigy Money asiendelee tu na mambo yake, asiendelee na maisha yake, kwa nini anahangaika sana na maisha ya watu na vitu vingine kama vile. Wanatamani sana kujua. Na ushauri ambao Gigy Money anaupata kutoka kwa watu wale kindakindaki ambao hawafurahishwi na tabia yake ni ushauri ambao mimi pia naona kama angeutilia tu maanani. Yaani angetilia tu maanani, aelewe kwamba haya ambayo anashauriwa na wananzengo one day anaweza akaja kumkosa, kwa sababu anazungumza kweli, sometimes anazungumza ukweli, lakini sometimes kuingilia sana mambo ya watu sio issue. Watu wamesema kwani Gigi si afanye mambo yake? Kwa nini? Kwa nini anaingilia mambo ya watu na mengine kama hayo? Kwa hiyo angeachana tu na mambo mambo ya watu. Kwa hiyo hayo ndio maoni na mafans wamezungumza mambo mengi sana, especially hii issue ya yeye kumchamba, lakini pia na kumjia juu Hamisa Mobetto na kuzungumza hayo yote ambayo ameyazungumza. Kiukweli inaonyesha kabisa kwamba hii issue hii haijakaa poa wala haijakaa vizuri hata kidogo. Kwa hiyo watu wamezungumza sana na haikuishia tu, maana tuliamini labda aliyeweza tu kufanya hivyo amefanya tu hayo Harmonize, lakini kumbe haijaishia tu kwa Harmonize, bali yameenda deep deep zaidi ambako mpaka imefika sasa kufika huko kwa Gigy Money pamoja na Hamisa Mobetto. Si tulifikiri ni Harmonize tu ameweza kuwakejeli baadhi ya watu, lakini kumbe hata Gigy Money leo ameinuka na amezungumza sana vitu vingi. Kwa hiyo hiyo ndio michambo ya leo ya Gigy Money. Kwa hiyo Gigi ameamka na mtoto wa mtu jamani, amediss kinoma noma, akasema kwa nini ujinunulie zawadi? Yani mara unajinunulia, mara useme thanks baby baby, hiyo vipi? Na wakati sisi tunajua kabisa hajakununulia wala nini, umejinunulia mwenyewe alafu unajiproud kwa ku thanks, unamthanks nani while umejinunulia mwenyewe na vitu vingine kama vile. So watu wakasema Gigi jamani, huyu ni kweli huwa anaongea fact sometimes, sio kila kitu, na huwa anasema ukweli. 90% ya vitu ambavyo huwa anaviongea Gigy Money au katika ile 100% unakuta vitu vya uongo pale labda ni 40, 30, lakini vingi huwa anazungumza ukweli kwa sababu wanajua. Unajua hao watu wanaishi mji mmoja, wote ni mastaa, wote wana maisha fulani hivi ambao lazima katika mizunguko yao wanakutana kutana tu. Kama watakutana klabu, watakutana kwenye issue za pesa, watasikia sikia story story. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba hivi vingine vyote vinavyoendelea sometimes watu huwa wanajitengenezea tu drama zao. Wakijitengenezea drama basi at the end of the day unakuta mtu anaumbuka kwa sababu unakuta mwenzie anamjua sana au anamfuatilia sana au amekutana mahali kwa wanaona kabisa huu ni uongo na hiki hivi na hivi. Sasa sijajua ni kwa nini wanasema haya, ni kwamba kweli Hamisa Mobetto amejinunulia mwenyewe, ina maana kweli ameachika kama Gigy Money anavyozungumza hapo, ama ni story story tu? Maana huwa hizi story story nazo zinakuwaga za moto hatari. Unaweza ukafikiria story fulani vya ukweli, lakini kumbe ndani yake ina uongo, tena uongo ulioshiba kabisa. So mimi natamani nifahamu vingi, na ndio maana mimi nachambua chambua, lakini nitaendelea tu kujua vitu vingi zaidi kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Na mimi nikueleze, hakikisha unatufuatilia zaidi kwa kusubscribe channel yetu YouTube, lakini pia nakutana na notification. Hamisa Mobetto ni bidada fulani hivi ambaye ameamua kupiga hatua kwenye life lake, tena hatua isiyo ya kitoto. Ameamua kuhakikisha kwamba anafanya vitu vya kitofauti especially kwenye life lake. So nikiona hivyo watu wanamdiss, hata kama wanamdiss kajinunulia, ameamua tu asiwe mpweke jamani, kwani kuna ubaya mtu kujinunulia zawadi? Sikaamua mwenyewe, ni choice yake. Hakikisha unatufuatilia, lakini pia ujumbe wako kwa Gigy Money nikiupata utakuwa.